Yes, ni maandalizi ya michuano ya CRDB Federation Cup, klabu ya Pamba Jiji ambao wako hapa mkoani Morogoro kuweza kukipiga na kikosi cha Kiluvya United. Baada ya misukosuko ya hapa na pale, tumetembelea mazoezi ya kikosi hiki na tumepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa kikosi hiki, lakini pia tumezungumza na baadhi ya wale ambao wameliwakilisha benchi la ufundi kuweza kuzungumza nao kuelekea mchezo hapo kesho. Wamekwenda kuweka bayana mipango lakini maandalizi ya klabu hiyo. Tumeuliza pia kama watapata nafasi ya kuiwakilisha nchi baada labda ya kutwaa kombe la shirikisho la hapa nyumbani Tanzania, CRDB Federation Cup. Maandalizi yao yakoje labda kwenye kuiwakilisha nchi kimataifa zaidi? Utakwenda pia kusikia baadhi ya maoni kutoka kwa benchi la ufundi. Mambo yakoje, mipango ikoje kuelekea mchezo hapo kesho, tukapata nafasi ya kuona kile ambacho amekizungumza.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kile ambacho kilitokea tukiwa safarini kutokea Kagera, tulipata changamoto ya ajali maeneo ya Bahi kabla ya kuingia jijini Dodoma, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu jitihada ambazo zimefanya na daktari wetu mkubwa na Addition Chacha aliweza kukaa na wale watu ambao walipata mshtuko kidogo kwenye ile ajali na akaongea nao, lakini pia walienda hospitali pale ya Bahi akaweza kuangalia vizuri na tukaruhusiwa kuendelea na safari. So tumefika mkoani Morogoro jana kutokana na jitihada ambazo zimefanywa na viongozi wetu kuhakikisha tunacheza mchezo wetu ambao unafuata. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, hakuna kiongozi, hakuna mchezaji wala mtu yote kwenye benchi la ufundi ambaye alipata shida yoyote ambayo inaweza ikamuathiri utendaji wake wa kazi kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Kiluvya United. Baada ya kusema hayo, kimsingi tuko tayari sasa kwa ajili ya vita iliyoko mbele yetu kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Kiluvya United. Ni ukweli kesho tuna mchezo mwingine mgumu dhidi ya Kiluvya United, mchezo wa kombe la CRDB. Ni mechi ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo tunaizidi daraja. Obvious kwenye mpira wa miguu wao watakuja wakitaka kuwaonesha kwamba nyie mlipo huko pengine labda ni kwa bahati mbaya, sisi pia tunaweza tukafanya jambo. Kwa hiyo mechi za hivi zinakuwaga ngumu sana. Kwa hiyo benchi la ufundi tahadhari zote za kiufundi wameshazichukua kuhakikisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wanapata furaha kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Yale machungu, yale maumivu ambayo mashabiki wameyaona, wameyasikia kwenye mitandao ya kijamii kupitia ajali ambayo tumeipata, tunamwomba Mwenyezi Mungu basi kesho ikawe siku yetu ya furaha, ili uwe ni ujumbe sasa kwanza kupongezana baada ya kupita kwenye changamoto ambayo tumeipita kwenye siku ya jana.
Tumejiandaa vizuri na mchezo wetu wa kesho, tupo salama. Tuendelee kufanya mazoezi kwa kutarajia mechi ya kesho itakuwa vizuri. Nawaza mwalimu wetu katuambia, na sisi wenyewe tunajua hakuna mechi ya ligi kuu wala mechi ya FA, zote ni mechi, maana hakuna mechi kubwa na mechi ndogo, yote tunaikamata kama mechi ya ligi kuu. Na tunaendelea kupambana, tutafuata yale ambao walimu watatuagiza na yale ambao wanatuagiza kila siku tutayafanyia kazi kuhakikisha tunapata matokeo kesho. Mashabiki waendelee kuwa pamoja na sisi, maana toka mwanzo tuko wote na mali tulipo sasa hawajawahi kutuacha. Tunawaahidi kufanya vizuri kesho na Mungu akijalia kuwafurahisha kwa kupata matokeo mazuri.
Maandalizi ni mazuri, sio mabaya, kwa sababu tumetoka kupoteza mechi na Kagera Sugar, mechi ya ligi. Kwa tushasahau ya ligi, kwa tunajiandaa sasa kwa ajili ya FA ambayo ni CRDB mashindano ambayo ni ligi ya CRDB. Kwa hiyo naamini kwamba maandalizi ni mazuri ambayo tunafanya, na bahati mbaya tunatoka Bukoba tunakuja Morogoro tukapata accident ya ajali kidogo ya wachezaji, lakini hapakuwa na injury kubwa sana kusema kwamba kuna wachezaji ambao wameumia miguu, wameumia viungo vyote, lakini naamini wako vizuri. Sisi ni kurudisha tu kwenye hali ya mchezo, kwenye hali ya kawaida, mazoezi madogo madogo kama hao viungo, kwa naamini sasa wako fresh.
Yes, hayo ndio maoni ya baadhi ya wale ambao wanaliwakilisha benchi la ufundi, lakini tumepata nafasi ya kumsikia mwakilishi wa wachezaji wa kikosi cha Pamba Jiji, lakini pia tumepata nafasi ya kumsikia afisa habari wa kikosi cha Pamba Jiji kuelekea mchezo wa hapo kesho. Mengi zaidi utayapata hapo kesho baada ya kutembelea pia na kuweza kutazama huu mchezo, matokeo yatakwishaje dakika 90. Mimi naitwa Kelvin Sigi Junior wa Kunguge TV.